Haturidhiki. Tuonyeshe na tuseme tu kwamba hebu fanyeni utaalamu wenu vizuri hapa. Huyu mkandarasi sisi kama mkoa kwa kweli hatujaridhika naye. Na hii ni barabara moja ambayo inategemewa na wananchi wote wa toka Mikumi kwenda, na ni eneo la uzalishaji. Na makao ni mzuri kwa uzalishaji, watu watazalisha sana. Sasa watasafishaje mazao yao? Na hili huku ndio ghala la Tanzania huku. Ona malori yanavyopita hivi. Hivi katika kama leo hata hapa mimi sijaridhika na hii intervention. Hii ni ya muda tu. Hii intervention lazima ifanyike, imarishwe vizuri. Kwa sababu hapa maji yakiwa mengi huko hapa patavunjika tu. Sasa hapana. Hapana. Tunataka wakandarasi ambao kweli wako serious. Wako serious na kazi wanayopata, wako serious kwa kujua kwamba serikali imewekeza hela kwa faida ya wananchi wake. Hatuwezi kuwa tunavunja shughuli kuja kukagua kila siku kazi ambayo ilipaswa iwe imekamilika. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sasa nina uhakika, bahati nzuri sisi kama Watanzania kwa kweli tunaamini TANROADS chini ya ujenzi mtachukua hatua zinazotakiwa kuhakikisha kwamba hii barabara kwa kweli hatuendi kwa nyoronyoro hivi. Hii ni nyoronyoro. Nyoronyoro sehemu ambapo commitment kubwa na tumeahidi kwa Mheshimiwa Rais kwamba barabara itakwisha. Hivi wewe mwananchi yeye sikia kauli ya rais kwamba barabara itakwisha, akikuta iko hivi, hapa tutasema nini? Hapana kabisa, hapana kabisa. Let us be serious. Hasa wasimamizi, consultant, be serious. Kwenye ujenzi changamoto hazikosekani, lakini 10% ya utekelezaji muda umeisha 90%, hakuna anayekubali kwa changamoto aina yoyote. Ai, serious, hakuna anayekubali.